Na bado zoezi la uokoaji kwa watu ambao wamekwama katika kifusi Kariakoo jijini Dar es Salaam linaendelea. Lakini mtazamaji wa Bongo Super Media, hii leo tuliripoti ya kwamba bondia Hassan Mwakinyo alifika katika eneo la tukio. Hakika jamaa huyu amejitoa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu taarifa zinaeleza kwamba Hassan Mwakinyo tayari yuko chini ya kifusi na anapambana na wanajeshi kwa ajili ya kuokoa watu ambao wamekwama huko, tena akishika mashine kwa ajili ya kutoboa kuta ili kuwapata watu ambao wamekwama huko chini. Wanajeshi pamoja na Hassan Mwakinyo wamejitolea kwa ajili ya kuhakikisha watu ambao wamebakia ama wamesalia huko chini ya ardhi wanawaokoa na kuwarejesha tena juu. Hassan Mwakinyo ni mmoja ya mtu ambaye amejitolea kwa hali na mali. Ni watu wengi ambao wamekwenda katika eneo la tukio, lakini hawajaingia huko chini kwa ajili ya kupambana kuwatoa watu wakiwa hai. Lakini yeye Mwakinyo amekuwa ni mtu wa mfano kwa ajili ya kuwapambania Watanzania ambao wako huko chini. Ni juzi tu ametoka kupigana uringoni na kuibuka ushindi, lakini leo tayari yupo chini ya ardhi kwa ajili ya kuwapambania Watanzania ambao wamekwama Kariakoo. Hakika ni jambo jema amelifanya Hassan Mwakinyo. Mtazamaji Bongo Super Media, pengine mmekutana na video hii ya Mwakinyo akidrili ama akitoboa kuta mbalimbali kwa ajili ya kuwapata watu ambao wamekwama huko chini katika kifusi Kariakoo. Wewe maoni yako ni yapi mtazamaji wa Bongo Super Media kuhusiana na Hassan Mwakinyo ambaye yuko na wanajeshi wanapambania uhai wa watu? Unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comment kuhusiana na moyo ama kile ambacho amekifanya Hassan Mwakinyo.